Pesa ya kutosha, lakini ni kipato endelevu ambacho matumizi yako yanaisha na bado kuna cash inafanya nini? Ina flow. Kuna pesa inafanya nini? Inaendelea kuwepo. Kuna namna ya kupata cash flow. Tutaangalia hapa, kuna makundi ya watu wanne: kuna waajiriwa, kuna waliojiajiri, kuna wanaomiliki biashara na kuna wawekezaji. Kwa hiyo dunia nzima watu wote wamegawanyika katika hayo nini makundi. Kwa hiyo utajiangalia wewe uko wapi, na utaniambia leo ni kwa nini unapitia hiyo hali, na usipofanya maamuzi mapema utazeeka na nini na umaskini, kama usipoamua kuchagua upande sahihi, sababu kuna watu wengi ambao pamoja na kupata ukweli na elimu, lakini bado wanaendelea kuchagua upande ambao sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ule upande ambao ni sahihi unawafanya wajisikie vibaya sana, kwa sababu wamezoea shida.